Mheshimiwa Flatei.
Kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze tu kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Kaimani na naibu wake, kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Huwa ukimpongeza mtu unaangalia nini amefanya. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwanza amefika katika jimbo langu la Mbulu vijijini ambako hakujafikiwa kwa muda mrefu sana. Jimbo hili limeanza muda mrefu. Nashukuru sana umefika na umeangalia vijiji vyangu ambavyo havina umeme. Kwa hili nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sio hilo tu, nikupongeze pia kwa kuwa msikivu. Umekuwa msikivu kwa sisi wabunge, kwa kweli hongera sana. Na ukiendelea namna hii naamini Mungu atakubariki sana. Na atakubariki kwa sababu unasikia kero na shida za umeme ambazo tunazo. Pamoja na sasa na pongezi hizi, unajua kwa nini nakupongeza Mheshimiwa Waziri? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye sala Baba Yetu kwa sisi tunaosali, inaanza kabisa pale na kusema Baba yetu uliye mbinguni, unamsifu huyu Mungu. Lakini unaendelea tena jina lako litukuze, unamsifu huyu Mungu. Lakini unaendelea pia ufalme wako ufike, unamsifu huyu Mungu. Unafika mahali unamwambia mapenzi yako yatimizwe, unamsifu huyu Mungu. Lakini baadaye pale unapomsifu Mungu kuna ombi unachomeka kwenye sala hiyo ya Baba Yetu, unamwambia hivi, utupe leo riziki zetu, kwa sisi Wakatoliki, lakini Waprotestanti wanasema utupe leo mkate wetu. Kwa hiyo haya yote ni maombi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ujue pamoja na sifa zote nilizokupa, sasa naleta ombi kwako kama sala ya Baba yetu ulivyo. Na Baba yetu wa mbinguni anakubali mara nyingi unapomsifu alafu unamwongezea kitu kinachoitwa ombi. Sasa mimi naweka ombi hapa baada ya kukusifu kwa masifu yote haya na wabunge wamekusifu. Sasa mimi naomba niongezee sifa nyingine. Pia umefanya kazi usiku, umekimbia vijiji vyote. Umefika Babati, umefika Mbulu, umefika mjini, umefika kila mahali, tukakutembeza usiku saa 4. Hongera kwa ajili ya hilo. Sasa niombe ndugu yangu, umeme wa Mbulu unahitajika sana. Nina vijiji 76. Vinne tu vina umeme na umeviona mwenyewe. Niombe basi, kwa kuwa Mbulu mjini kuna substation na Katesh kuna substation, umeme wa pale Mbulu kwenye substation ile unatumika si zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo kuna hostage kubwa ya umeme ulioko pale. Tupelekee kwenye vijiji hivi ambavyo nimekuomba na nimekuletea. Vijiji 41, 21 umenipa na umeahidi mwenyewe mbele ya wananchi wangu. Nikuombe kabisa vijiji hivi kwa kweli uviweke. Na mimi naomba nitumie muda huu kutaja hizi kata ili walau uzikumbuke, na naamini utakumbuka. Kuna kata ya Masieda, kuna kata ya Ndagichan, kuna kata ya Bashai, kuna kata ya Dinamu, kuna kata ya Maretadu, kuna kata ya Haidereri, kuna Endanechan, Endamilai, Gidihim, Ngorat, Tumati, Labai, Magaju, Enda ya Eda Chini, ya Eda Ampa, Enda Eshkesh, Garbabi, Geterer, Mewadan. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kusema haya makusudi kwa sababu jimbo langu halina umeme. Na kama huna umeme huwezi kufanya chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la muda mrefu limeanza 1905. Kukosa umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na niombe sasa, umeme uko Haydom pale kwenye hospitali kubwa ya rufaa. Umeme ule ni wa muda mrefu, una miaka 28. Unazimika mara 5 kutwa, yani siku moja unazimika mara 5. Hospitali ile ni kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Niombe basi Mheshimiwa usaidie pale umeme wa haraka, ufanye marekebisho makubwa ili hospitali ya Haydom wagonjwa wanaopelekwa pale kwenye kile chumba cha operation wasiwe na wasiwasi kwa sababu umeme utazimika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ile inatumia madaramu 100 kwa mwezi kwa ajili ya jenereta. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, ukipeleka pale umeme utalipatia taifa fedha na serikali itapata fedha, lakini pia utakuwa umeondoa adha ya umeme pale Haydom. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli usiopingika ni kwamba Mheshimiwa Waziri baada ya kufika pale, kwa sasa nguzo zimefika Maretadu. Sasa ni kuombe ndugu yangu, msimamie mkandarasi aanzie Mbulu vijijini ili walau kazi ile iweze kwenda. Na basi kwa kuwa wewe umefika na umeahidi umeme utawaka mwezi ujao, niombe kabisa ile ahadi ishukie pale pale, umeme wake kadiri tulivyokuomba Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lingine naomba nichangie kitaifa sasa. Pale nilikuwa nakwambia Mheshimiwa Waziri jimboni kwangu, maana kwanza jimbo alafu baadaye tunakutana na taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante.